Oshe vyombo huko ndani, umeacha kila kitu kichafu. Nkuja hapa kujikalia makelele makelele na wewe. Sinaongea na wewe. Haya, ndani. Nakwambia nenda ndani. Nakwambia nenda ndani.
Kuna nini?
Ni huyu ipi hapa?
Ana nini?
Anakuja wanaenda naimba mashairi hapo, wanaambia tunampigia kelele kwa ndani.
Hebu kaa. We, yaani unasema huwa anapiga kelele?
Wanapiga makelele.
Huyu muache apige kelele, hiyo ni talanta yake.
Sasa sisi twashindwa kulala kule ndani, ameacha kila kitu kichafu. Ankuja hapa kujikalia kuimba mashairi kelele kelele. Mashairi gani haya sasa?
We muache aendelee, hiyo ni talanta yake, huwezi mzuia. Wewe nenda ndani uendelee na shughuli zako.
Oh, kumbe wewe ndo wamfurisha kichwa huyu.
Namfurusha kichwa na nini? Na mwenyewe anachukua mazoezi yake. Ah, umesahau na huku je? Niambie dada.
Poa.
Nilikuwa ndani nimesikia hicho kisauti na hilo shairi vile latoka, inabidi pia mimi nami nitoke. Hebu kidogo nigusie na mimi.
Bibi alinihusia subira jambo la heri.
Ah, uko sawa, uko sawa dada kabisa. Wewe endelea hivyo hivyo. Unaona dadangu, achana na huyu wifi yako, anakuonea wivu. Unajua sauti yake yeye ina gwaragwara, hata kuongea si unamsikia. Hizi kazi zote nimeona wewe umefanya ndani, lakini yeye anakuonea wivu. Endelea, hiki ni kipaji chako kitakupeleka mbele. Watu wanatafuta watu wa mashairi, kelele kelele, yeye ndio mwenye kelele.
Sawa kaka.
Sawa dada.
Sawa kaka.
Wacha mimi nirudi ndani kidogo, nilikuwa na shughuli hapo ndani.
Aya kaka, asante.
Ah.